Hapo tu hapo iache klachi. Koma. Ona kaloka isembeja. Kama njia hapo anashuka tu.
Salumu Hemedi Mkinge, ni mkazi wa Nanjilinji, ni mkulima wa Nanjilinji. Hii hali ya daraja kwa sasa kwa mwaka huu yaani imesababisha mvua kubwa ambayo imepelekea kuhama huku mto kwenda kule na daraja kubomoka kutokana na magogo ambayo yamepita hapa. Kama hivi unavyoona kuna magogo mengine yapo bado kule, yengine haya hapa yamekaa chini ya daraja. Haya ndio yaliyosababisha daraja kubomoka. Hata hivyo sasa hivi inaonyesha saizi mawasiliano kati ya Nanjilinji na Ruangwa yameshakatika. Hiyo inapelekea hata sisi wananchi wa Nanjilinji kuwa kama kisiwani ambako hatuna msaada wowote, kama vile ulivyoona tunavusha mapikipiki hapa. Sio kwamba labda wanaovusha mapikipiki wana uwezo mkubwa wa kuvusha pikipiki, ila sema kutokana na adha ambayo imetokea hapa.
Kwa jina naitwa Somoe Salmu Milowe, ni mkazi wa huku Kilwa ambako ndo niko jiwekeza mashamba yangu nini maisha yangu yote ni Kilwa huku. Kwa hiyo hapa tu mwaka huu tuna shuruba kubwa kuonekana tumeathirika sana kuhusu daraja letu hili na kimbunga kilichotukuta cha maafa ya maji. Kwa hivyo limekuja maji kwa wingi sana, limevunjwa daraja, miti kwa uletwa kwa wingi, maana yake ikaja na kita daraja kama unavyoiona, miti yote imeletwa darajani, daraja limesababishwa limevunjwa na miti na mto umehamia kule. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tunapata shida sana kuhusu kilimo chetu cha ufuta, jinsi ya kusafirisha, na barabara hii ndio kubwa kuelekea Ruangwa, hii hapa kwenda Kilanjelanje kuelekea Dar. Lakini sasa hivi na maana usafiri hapa ni wa shida, tunaishi kwa shida. Kwa hiyo ningeomba tu serikali itusaidie kuhusu swala hili hapa, waangalie tunaishi vipi viumbe sisi tunaoishi mazingira haya. Tunaishi mazingira magumu sana. Yaani wafanye kila uwezekanavyo ili daraja ili watutengenezee, sababu tunaishi mazingira magumu sana kwa kimbunga cha mwaka huu kilichotukuta maafa ya maji. Kwa hiyo ningeomba mheshimiwa na waheshimiwa wengine mtuangalie serikali inatuangaliaje kuhusu daraja letu mwaka huu, tunafanyaje, wanatusaidiaje? Asante sana mheshimiwa. Kwa jina naitwa Somoe Salmu Milowe, ni mkazi wa huku Kilwa ambako ndo niko jiwekeza mashamba yangu nini maisha yangu yote ni Kilwa huku. Kwa hiyo hapa tu mwaka huu tuna shuruba kubwa kuonekana tumeathirika sana kuhusu daraja letu hili na kimbunga kilichotukuta cha maafa ya maji. Kwa hivyo limekuja maji kwa wingi sana, limevunjwa daraja, miti kwa uletwa kwa wingi, maana yake ikaja na kita daraja kama unavyoiona, miti yote imeletwa darajani, daraja limesababishwa limevunjwa na miti na mto umehamia kule. Kwa hiyo sasa hivi sisi hapa tunapata shida sana kuhusu kilimo chetu cha ufuta, jinsi ya kusafirisha, na barabara hii ndio kubwa kuelekea Ruangwa, hii hapa kwenda Kilanjelanje kuelekea Dar. Lakini sasa hivi na maana usafiri hapa ni wa shida, tunaishi kwa shida. Kwa hiyo ningeomba tu serikali itusaidie kuhusu swala hili hapa, waangalie tunaishi vipi viumbe sisi tunaoishi mazingira haya. Tunaishi mazingira magumu sana. Yaani wafanye kila uwezekanavyo ili daraja ili watutengenezee, sababu tunaishi mazingira magumu sana kwa kimbunga cha mwaka huu kilichotukuta maafa ya maji. Kwa hiyo ningeomba mheshimiwa na waheshimiwa wengine mtuangalie serikali inatuangaliaje kuhusu daraja letu mwaka huu, tunafanyaje, wanatusaidiaje?
Hashim Saidi Ngambale ni mkurugenzi wa Ngambale Construction ninayefanya kazi ya kutengeneza barabara kutoka Kilanjelanje, Makangaga na Njilinji hadi Ruangwa. Mategemeo ya wananchi wajiandae kupita barabara hii, nadhani mpaka kufikia tarehe 5 mwezi wa 6, basi gari lolote litakuwa na uwezo wa kufika Nanjilinji kutokea Kilanjelanje, ambayo kwa sasa haiwezekani kufikika kwa sababu ya miundombinu ya barabara, lakini pamoja na makaravati na mashimo yaliyosababisha na mvua kubwa zilizonyesha. Lakini sasa hivi tunaendelea kufukia yale mashimo Yaliyochimbika katika barabara pamoja na sehemu zile za makaravati tunaendelea. Kwa hiyo ndani ya tarehe 5 mwezi wa 6 basi wananchi wote wenye vipando vya moto kwa maana ya pikipiki, gari, bajaji basi zitakuwa na uwezo wa kufika Nanjilinji. Wakati huo tunaendelea kutafuta suluhu ya kwenda mpaka